Kwa Mungu wa mwanzilishi. Amen. Ndugu zangu wapendwa, imani chanzo ni kusikia. Jaliwa kusikiliza katika mkutano huu. Utakaposikiliza utapata imani ya ile shida ulio nayo kwamba itaondokaje. Na hiyo kazi amepewa mtumishi wa Mungu ya kufundisha. Haleluya. Mimi niliishi na mke nikiwa sijui unapaswa kuishije naye. Haleluya. Nilikuwa na tabia yetu ya kikwetu ya kiume kiume. Hata nikitaka kumpa pesa ninageukia ukutani mwanzo, ninazihesabia huku akiwa huku, alafu nimpe. Haleluya. Leo yeye mwenyewe ni shahidi, zikipatikana zinawekwa mezani bwana. Anaambiwa hizi ndizo baraka Mungu wa mwanzilishi amenibariki. Haleluya. Unajua niliaibika siku moja nikiwa mhubiri hivi hivi, lakini na mfuko wangu ambapo naweka pesa Mombasa upande wa chini chini huku, iko ndani ya bukta, na hapo ndipo umasikini umesimama. Lakini mtumishi wa Mungu huyu, mafundisho hayo yamenifanya leo sifanye hivyo. Haleluya. Basi siku moja tukiwa hapa Kitale Matunda Soisambu, akaniambia kuna nguo nimeiona pale sokoni Matunda na ninaitaka. Nikamwambia nisikilize, kile kiume sasa, mimi sina pesa za kuchezea, na Mombasa kuna pesa. Haleluya. Kwenye bukta kuna pesa na hajui kuna pesa. Sasa tuna nyumba mahali tunaishi, choo chake ni cha nje, ni mpaka usafiri. Nikatoka ndani naenda kujisaidia. Nilipofika kule kuteremsha suruali, kumbe ile bukta imegeuka ule mfuko. Zile pesa zikabaki pale na mimi nikaondoka nikarudi ndani. Nikifika nyumbani, yeye tukapishana na yeye anaenda huko. Alipofika pesa ndizo hizi. Akachukua akaweka hapa kwenye matiti. Mimi sina habari. Baadaye nikaona kule Mombasa ni kwepesi kwepesi. Nikahisi kuna jambo limefanyika. Nikatoka mbio kule ndani baada ya kugundua siri hiyo. Nikakimbia kule chooni, nikifika hakuna kitu. Hakuwa na wasiwasi. Anachambua mboga zake hapo nje. Nikampita, nikarudi nikapita tena, akaniuliza, mzee unatafuta nini? Nikamwambia hapana, ngoja kidogo. Unajua kwa nini? Nitamwambiaje natafuta pesa na jana tuliuzana habari ya pesa na nikamwambia sina pesa. Akaniambia njoo ndani. Tukaenda, akaniambia chukua pesa zako. Wamama ni watu wazuri sana, ndio maana mimi nampenda mke wangu sana. Haleluya! Karibu baba, mtumishi wa Mungu, utuongoze kwa lile ambalo Mungu wa mwanzilishi amekupa jioni ya leo.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Je, mna furaha?
Are you happy?
Olina essanyu?
Mtu ambaye hana furaha,
Anyone without joy?
Omuntu atalina ssanyu,
mtu ambaye hana furaha
Anyone without joy?
omuntu atalina ssanyu
hana kitu kizuri
He doesn't have a nice thing.
talina kirungi
na hana mazuri.
He doesn't have any nice things at all.
ate talina birungi byonna.
Sasa wewe rudi
Now you better return
Kati gweddayo
lile kundi ambalo lina furaha.
to that group that is happy.
mu kibinja ekirina essanyu,
Hapo ndipo Yesu anakaa.
And that's where Jesus stays.
awo Yesu gy'abeera.
Upate furaha jioni ya leo,
That may be joyful this evening
Ofune essanyu akawungeezi ka lwaleero,
hata ukalale usingizi mtamu.
until you have some very sweet sleep.
oweebake n'otulo otungi.
Lakini wengine wanaona mabaya.
But some are seeing evil things.
Naye abamu balaba ebibi njereere.
Ayubu 1
Book of Job chapter 1,
Ayubu 1
mstari wa 17
verse 17
olunyiriri lwa 17
mpaka 19.
up to 19.
okutuusa 19.
Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga, Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
While he was still speaking, another also came and said, the Chaldeans formed three bands, raided the camels, took them away, yes, and killed the servants with the edge of the sword. And I alone have escaped to tell you. While he was still speaking, another also came and said, your sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house. And suddenly a great wind came from across the wilderness and struck the four corners of the house, and it fell on the young men, and they are dead, and I alone have escaped to tell you.
Mnasikia hizo habari?
Do you hear that information?
Owulira amawulire ago?
Naja tu utaelewa.
I'm coming, you'll understand.
Nzijja ojja kutegeera.
Hiyo ndiyo inafanya
That was next.
Ekyo kye kikola.
hata kama ni wewe
Even if it's you,
Newankubadde yeggwe
unaambiwa mtoto wako amekufa pale,
you are told your child is dead there.
bakuga nti omwana wo afudde wali,
ungeli huko kifoni unaitwa,
You are still there. You are called again.
okyali awo ate bakuyita
haya baba mdogo naye ameaga.
Okay, your uncle is dead that way.
kitaawo omuto naye afudde.
Ukirudi huko ambapo mtoto wako ameoa mke wa mtu,
When you return there, you're told your child is married to somebody's wife.
huo moyo utakuwa na amani?
Will your heart have peace?
Hauna amani,
Osobola kubeera n'emirembe?
It will never have peace.
Tolibeera n'emirembe
maana umebeba vitu vingine.
Because it's carrying so many other things.
lwakuba ebintu bingi by'obitutte.
Watu wanapokea habari mbaya.
People are always receiving evil information.
Ayubu hana mahali pa kupumuzikia.
Abantu baaniriza amawulire amabi,
Job had nowhere to get any rest.
tebalina wakuwummulira.
Anasema
He's saying,
Agamba
haya wote wameuawa,
okay, all of them are dead.
bonna batiddwa,
mimi nimebaki mimi peke yangu.
It's me who has remained.
nze sigaddewo,
Haya, nimeleta habari.
Okay, I've brought the information.
nzize okubuulirira
Kila siku,
Every day,
buli lunaku,
kila siku
every day,
buli lunaku.
watu wanaletewa habari mbaya katika mioyo yao.
people have bad news brought to them in their hearts.
Abantu baleeterwa amawulire amabi mu myoyo gyabwe.
Unasumbuka hivi, ulirogwa.
You are suffering like this because you are bewitched.
Oteganyizibwa bwe nti lwakuba ologeddwa,
Unateseka maana umerogwa.
You are being persecuted because you are bewitched.
obonaabona lwakuba ologeddwa,
Huwi tajiri maana umerogwa.
You are not rich because you are bewitched.
togaggawala lwakuba ologeddwa.
Sasa habari kama hizi
Now such informations,
Kati amawulire ng'ago
zikiwa katika moyo wa mwanadamu,
when they are in somebody's heart,
bwe bibeera mu myoyo gy'omuntu
hawezi kufaulu.
he cannot succeed.
tasobola kuyitamu,
Hawezi kufaulu.
He can never succeed.
tasobola kuyitamu
Kwa sababu unatembea katika mabaya.
Because he's walking in evil things.
lwakuba atambulira mu bibi.
Moyo wako umejaa mabaya.
Your heart is full of evil things.
Omwoyo gwe gujjudde ebibi,
Hata ukitembea huna furaha.
So when you walk along, you don't have any joy.
ne bw'otambula tolina ssanyu,
You are full of evil thoughts.
Umejaa mawazo mabaya.
ojjudde ebirowoozo ebibi
Kwa sababu kwako
Because to you,
lwakuba oli awo
umutu unayeletewa habari mbaya kila wakati.
you one who has to receive evil news every now and again.
oli muntu afuna amawulire amabi buli kiseera.
Hata hivi uko hapa,
Right now you're here.
Ne kaakano oli wano,
neno hili
Now this thing,
ekigambo kino
Mungu amelileta kwa ajili yetu sisi sote.
God has brought it for all our sake.
Katonda kireese ku lwaffe ffenna.
Moyo ambao umejaa mabaya,
The heart that is filled with bad things,
Omwoyo gujjudde ebibi,
unasikia huko moyoni tayari,
you'll feel right in your heart straight away.
owulira mu mwoyo gwo
utaweza kweli kuokoka?
Will you make this salvation also?
Sasa mhubiri anahubiri,
onaasobola kulokoka.
Now let the preacher preach.
Omubuulizi abuulira,
mhubiri anahubiri,
The preacher is preaching.
omubuulizi abuulira,
wewe nao unasema
And you are saying,
naawe ogamba
ni wenzangu hao,
this for other people.
ebyo bya munnange,
lakini mimi nitaokoka kweli?
But will I be saved surely?
naye nze ddala n'alokoka.
Mwingine akija hapo nyumbani kwako,
When another person comes to your house,
Omulala bw'ajja mu nnyumba yo,
mimi naumwa hivi,
I'm sick this way,
nnumizibwa bwe nti
nina shida hii,
and I have this problem,
nina ekizibu kino,
huyo mgeni wako anakuambia hivi,
and then your visitor tells you,
omugenyi wo bw'atyo bw'akugamba,
si bure umerogwa.
it's not in vain, you are bewitched.
si bwereere naye ologeddwa.
Hata unamuunga mkono,
Now you start supporting him.
Naawe n'ogatta mukono naye
anasema ni kweli kabisa,
You say, that's very true indeed.
n'oga nti kyamazima
mimi ninarogwa.
I'm being bewitched.
nze ndogeddwa.
Mhubiri atahubiri,
The preacher will stand and preach.
Mubuulizi abuulira,
Biblia asome,
He'll read the Bible.
asome Bayibuli
tena aombe.
And then he'll pray.
ate asabe.
Wewe unabaki hivyo, Umutu mwenye habari
But you remain in that manner
N'osigala nga bw'oli
mbaya.
because there's somebody with bad information.
lwakuba olina amawulire amabi.
Umutu mwenye habari mbaya moyoni.
There's somebody with the wrong information in your heart.
Olina amawulire amabi mu mwoyo gwo.
Hata huwezi kuamini kwamba
You cannot even believe that
Tosobola kkiriza nti
neno hili limekuja kwa ajili ya maisha yangu.
this word has come because of my life.
ekigambo kino kizze ku lw'obulamu bwange.
Mimi nilikuwa mgonjwa
I was sick,
Nze nali mulwadde
ndio nikaja kuokoka.
and that's when I came for salvation.
ne ndyoka nzija kulokoka.
Nikiwa niko kwa waganga,
While I was still with the physicians,
Bwe nali mu basawo,
mama naondoka, kuna
my mother could leave.
maama fuluma,
waganga wanapiga piga vitu vyao namna hii.
And there's so many physicians were playing their charms this way.
waliwo abalaguzi nga bakuba entegu zaabwe.
Alafu anasema babako mdogo ndiye amekuroga.
And then they said, your uncle is bewitching you.
Naga nti taata w'omuto yakuloze.
Nikasikia kitu kinainuka hapa moyoni.
I felt something springing up from my heart.
Ne mpulira ekintu nga kiyimuka mu mwoyo gwange.
Si afe huyu baba mdogo yaishe.
Why doesn't my uncle die so that these things can come to an end?
Taata oyo omuto lwaki tafa bino bigwe?
Maana huu moyo
Because this heart
Lwakuba bino nabyo
hauna amani.
doesn't have peace.
Sasa mtaokokaje ndugu zangu?
tebalina mirembe.
Now, how will you be saved, my dear brethren?
Onalokoka otya muganda wange?
Na mwingine hata yuko nyuma ya nyumba yako hapo,
When one is just behind your house,
Omulala ne bw'abeera mabega w'ennyumba yo,
mganga alipiga piga
the physician played his charms
omulaguzi yalagula
akasema yuko karibu na wewe.
and said it's very close to you.
n'akugamba nti ali kumpi naawe.
Ukimwona ndiye huyo anapita kumsalimia huwezi.
If you see him passing by, you cannot even greet him.
Bw'omulaba ayitawo n'okumulamusa tosobola.
Una moyo upoko yao mabaya.
You have a heart that receives evil things.
Olina omwoyo gwaniriza ebibi.
Sasa Mungu anataka upone huo kwanza.
Now God wants you to be healed of that heart first.
Injili ikihubiriwa na maombi,
Katonda ayagala owone ebyokusooka.
So when the preacher preaches and the gospel is preached with prayers,
Enjiri bw'ebuulirirwa n'okusaba
unapona popote pale ulipo.
you'll be healed completely wherever you are.
n'owona wona w'oli,
Utapona tu.
You will be healed.
ojja kuwona.
Lakini sasa moyoni una habari mbaya.
But you have some bad information in your heart.
Naye olina amawulire amabi mu mwoyo gwo.
Mambo yako ikiharibika,
If your affairs are spoiled,
Ebigambo byo bwe byononeka,
huwezi kusema ni dhambi zako.
you can't say these are my sins.
tosobola gamba nti bibi byo.
Anasema ni watu hawakutaki ndio wanakuroga.
They say people don't want you. They are bewitching you.
Ogamba nti abakwagala be bakuloze.
Ayubu alikutana na maneno hayo.
Job made those things.
Ayubu yasisinkana ebigambo ebyo.
Akitaka kupumzika mwingine anaingia.
When he wants to rest, one also comes in.
Bw'ayagala kuwummula omulala ayingidde.
Sijui anajificha wapi.
I don't know why they were hiding themselves.
Akija anasema bado mimi tu peke yangu
Obeera iwe wakwekawa?
Where is he comes, he says, I'm the only one remaining.
N'agamba nti nze nzekka asigaddewo.
nimekuletea habari.
I brought you this information.
Nkuleetedde amawulire gano.
Anangoja moyo upoe kidogo,
He's waiting for his heart to cool down a little bit.
N'akuma omwoyo gwe guwoleko katono.
mwingine ndiye huyu naye.
Another one comes in also.
Omulala tenayingira.
Watoto wako wote na nyumba wamechomeka.
All your children and the house will burn down.
Abaana bo bayida n'ennyumba.
Kama ni wewe huwezi kuokoka.
If it will be you, you'll never be saved.
Bw'ebeera gwe tosobola kulokoka.
Ayubu akatulia.
But Job was come,
Ayubu n'atebenkera.
Hata kama mabaya yako pale,
even if there are evil things there,
Wadde ebibi we biri wali,
lakini akatulia.
but he remained very calm.
naye yatebenkera.
Mwisho
Finally,
Enkomerero
shida ziliondoka.
those problems departed from him.
ebizibu byamuvaako.
Akabarikiwa maradufu.
He was blessed in double form.
N'aweebwa emikisa emirundi emingi.
Ndugu zangu,
My dear brethren,
Abooluganda,
jioni ya leo
this evening,
olw'eggulo luno
unashangaa
you are amazed.
weewuunya,
hukosi kanisani
You are always in the church,
tobulwa mu kanisa,
na hukosi kuombewa,
and you're always being prayed for.
ate tobulwa kusabirwa,
lakini huponi.
But you are not healed.
naye towona.
Moyo wako una habari mbaya huu.
Then your heart is full of bad news.
Omwoyo gwe gujjudde amawulire amabi.
Hata unaona hayo mabaya huoni Yesu.
And you sing the evil things, you don't see Jesus.
Olaba amabi naye tolaba Yesu.
Yesu alipozaliwa,
When Jesus was born,
Yesu bwe yazaalibwa,
mfalme wa nchi hiyo
the king of that land
kabaka w'ensi eyo
akasikia habari kwamba kumezaliwa mfalme.
had the information that a king has been born.
n'awulira amawulire nti kabaka azaaliddwa.
Yupi tena?
Now, which one is this?
Maana anajua ni yeye tu.
Aliwo ate oyo?
Because he knew he was the only king there.
Lwakuba amanyi nti ye yekka,
Ambwa yuko tu.
He was told, there is one, all right.
ye yekka.
Basi alitafuta watoto wasije wakaishi.
Then he went for children so that they don't leave.
N'anoonya abaana baleme okubeerawo.
Ni nini hiyo?
What's all this?
Kiki ekyo?
Mungu akujalie
May God enable you then,
Katonda
jioni ya leo
this evening,
akusobozese olw'eggulo olwaleero
ujue
that you may know
otegere
mawazo mabaya inaharibu habari njema.
that bad thoughts will always Spoil the good news.
Nti amawulire amabi gayonoona amawulire amalungi.
Utaona mhubiri, wahubiri wanatoka nchi za ng'ambo.
You'll see preachers coming from abroad.
Ojja kulaba ababuulizi bava Bulaaya
Amekuja na ndege,
They've come by aeroplanes.
nga bajja n'ennyonyi,
gharama zote hizo.
All those costs.
emiwendo gyonna egyo.
Anahubiri maana ameagizwa na Mungu
He preaches because he's been commanded by God
Abuulira lwakuba Katonda mulagiridde.
kwa watu walio na mioyo iliyoharibika.
to people whose hearts are spoiled.
Eri abantu abalina emyoyo gyonoonese.
Yuko pale pale.
He's right there.
Ali awo wennyini.
Lakini akijikuna mara tatu mara nne,
But when he scratches himself thrice or four times,
Bwe yeetakula emirundi esatu ena,
mawazo yanakuja tayari.
the thoughts come straight away.
ebirowoozo nga bimujjira.
Huku si kujikuna kwa kawaida.
This is not ordinary scratching.
Okwo si kwetakula kwa bulijjo.
Mioyo iliyoharibika.
The spoiled hearts.
Mungu atuokoe jioni ya leo.
Emyoyo gyonoonese.
May God save us from them this evening.
Katonda atulokola olw'eggulo olwaleero.
Je, mko tayari?
Ye muli beetegefu.
Are you ready then?
Si mpaka uwe mtu fulani
You don't have to be a certain man,
wa kipekee.
Tolina okubeera omuntu gindi, omuntu ow'enjawulo.
a very special one.
Mioyo yetu inapokea habari mbaya.
Our hearts are receiving bad informations.
Emyoyo gyaffe gyaniriza amawulire amabi.
Hata umeolewa
You're married, in fact,
Wadde wafumbirwa,
lakini huamini kwamba utazeeka hapo.
but you don't believe that will grow old there.
n'otakkiriza nti oli kaddiwaawo wennyini.
Ni kuzungumza na watoto wako.
You just talk to your children.
Okwogera n'abaana bo.
Haya, mniangalie.
Okay, look at me.
Muntunuulire,
Siku nyingine mtanikosa kuniona, haya mtajua.
One day you'll be seeing me
olulala temujja kundaba.
Hati ananena kimaarifa.
as he's talking prudently.
Ayogera mu bukodyo.
Mkinikosa siku nyingine mjue nimeondoka.
If you don't see me in another day, you should know that I've departed.
Bwe mutandaba olulala mutegere nti nvuddewo.
Sikiliza habari njema, si za kuondoka.
Now listen to the good news, not the departing news.
Wulira amawulire amalungi si
Na Mungu atakuokoa.
And God will save you.
gakuvaawo. Katonda akulokole.
Inawezekana umefanya hesabu wiki hii,
It's quite possible that you have already calculated this week
wewe utamwacha yule mzee.
Kisoboka
Wewe utamwacha yule mzee.
that you leave that old man.
mb'oleka omukadde oli.
Haya, tumekuletea habari njema, usiondoke hapa.
I have brought you some good news. Don't leave that place.
Tukuleetedde amawulire amalungi, lema kuvaawo.
Endelea kulima njugu na vitu vingine.
Continue cultivating groundnuts and so many other things.
Genda maaso okulima ebinyeebwa.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Haleluya.
Mungu anataka
Now God wants
Katonda ayagala
jioni ya leo
this evening,
akawungeezi k'olwaleero
ni mwanzo wa mkutano.
that's the beginning of the crusade.
y'entandikwa y'olukuŋŋaana.
Na kabla hatujaenda mbele,
And before we proceed,
Nga tetunagenda mu maaso,
tupone ule ubaya kwanza.
let's be healed of that evil first of all.
tusooke tuwone obubi buli.
Hata mkirudi nyumbani jioni ya leo,
So when you return home this evening,
Bwe muddayo waka olw'eggulo olwaleero,
hakika itakuwa ni wokovu mtamu sana.
surely it will be very sweet salvation indeed.
obulokozi bunaaba nga buwooma nnyo.
Sijaambiwa na mtu,
Nobody has told me these things.
Tewali akimbuulidde,
lakini kule moyoni
But in your heart,
naye muli mu mwoyo
unalenga kumwacha huyo mzee wako,
you are aiming at leaving your husband.
oyagala kuleka musajja wo,
au mzee naye amelenga kukuacha.
Or maybe the husband also is about to
oba omusajja naye
Msiachane,
leave you.
ayagala kuleka.
msiachane, hizo ni habari mbaya.
Don't leave each other. That's very bad information.
Chukueni habari njema jioni ya leo.
Temulekagana amawulire amabi.
Take this good news this evening.
Mujje eri amawulire amalungi olw'eggulo olwaleero.
Lakini hakuleta habari mbaya wako.
But those people to bring evil news are there.
Abaleeta amawulire mabi nabo weebali.
Kuna njia kwenda kwa Ayubu.
There's a way going to Job.
Waliwo ekkubo erigenda eri Ayubu.
Ilikuwa kama barabara, maana huyu anakuja na huyu anaenda.
It was like a main road because this one was coming, the other one was going.
Kyalinga luguudo, onajja oli agenda
Kupeleka habari mbaya.
Taking bad information to him.
okutwala amawulire amabi.
Mumeo hataki kukuacha
Your husband doesn't want to leave you.
Musajja we tayagala kuleka,
na mkeo hataki kukuacha,
And your wife doesn't want to leave you either.
ne mukazi we tayagala kuleka,
lakini mnapokea habari mbaya kutoka mbali.
But receiving some bad information from far.
naye mwaniriza amawulire amabi okuva wala.
Mimi wangu yuko huko nyumbani, safari hii hakuja,
Mine is back home. This time she didn't come.
Owange ali waka ku luno tazze.
lakini naamini ni wangu, hata nikirudi nitamkuta pale.
But I believe she's mine. So when I come back there, I'll meet her there.
Nzikiriza nti ye wange, ne bwe nzireyo nja kumusangawo.
Lakini
But what?
Naye n'okuba esimu, oliwa?
Where are you?
uko nyumbani?
Where are you? Are you in the house?
Nilikuwa nimetoka.
Oliwa? Okyali mu nnyumba?
Oh no, I had left.
Uenda wapi?
Mbadde ndowooza ovuddewo.
Where are you?
Haya yote
All these things.
Ebyo byonna
una mawazo, sijui anaolewa leo.
There's certain thoughts I said maybe she is getting married this evening.
waliwo endowooza embi.
Hakuna cha kuolewa, ameolewa tayari.
There's nothing like getting married. She's already married.
Tewali ebyokufumbirwa, ye wuwo.
Habari mbaya.
Bad news.
Amawulire amabi.
Watu wanaishi na habari mbaya, ndugu zangu.
People live with very bad news, my dear brother.
Sasa Mungu,
Abantu babeerewo n'amawulire amabi.
Now then, God
wewe Mungu anataka akubariki
wants to bless you
Katonda ayagala kuwa omukisa
hapa ulipo hapa,
where you are.
awo w'oli,
na wewe unataka kuenda.
And you want to go.
Hizi baraka zitakuwa za nani?
naye gwe oyagala genda.
Who will receive these blessings then?
Ani anayaniriza emikisa gino?
Hizi baraka zitakuwa za nani?
Who will receive these blessings then?
Emikisa gino ginaaba gy'ani?
Asema wiki hii nitaondoka.
You say, this week I'll surely leave this place.
Ogamba nti wiiki eno nja kuvaawo.
Mungu nisaidie, unibariki.
Oh God, help me and bless me.
Katonda nnyamba ompe omukisa.
Baraka zitakuja na wewe unaenda. Zitakuwa za nani?
The blessings are coming and yet you're going. Who will receive them?
Emikisa zijja ate gw'ogenda zinaaba zaani?
Shetani anafanya kazi.
The devil works.
Setaani akola emirimu.
Anafanya kazi hata usiku.
He works even at night,
Akola emirimu n'ekiro.
Kupeleka habari mbaya.
taking some bad informations.
Okutwala amawulire amabi.
Je, mnataka habari njema?
Now, do you want the good news?
Ye mwagala amawulire amalungi.
Bana, duniani ndugu zangu,
Because the whole earth, my dear brethren,
Ku nsi abooluganda,
neno hili si la Uganda peke yake.
this is not a word for Uganda alone.
ekigambo kino si kya Bannayuganda bokka,
It is for Kenya,
Kenya, Uganda,
ya Kenya
Kenya and Uganda, and Tanzania,
Tanzania, huko India, huko
ne Tanzania
even in India.
ne mu Buyindi,
kila mahala
Everywhere.
buli wantu
palipo na mwanadamu
Wherever there's a human being,
awali omuntu
hakosi habari mbaya.
there is always some bad news.
Hakosi.
tabulwa mawulire mabi,
Hata ugonjwa uko mbali.
If the disease may be very far away.
wadde n'abalwadde nga bali wala.
Haya, ukienda tukuharisha uchooni,
Okay, if you diarrhea a little bit in your
unasema ni huo
Ogenda
latrine,
ugonjwa huo ndio umefika hapa.
kuddukana
you say it's that disease that has come this far.
ogamba obulwadde buli bwe butuuse wano,
Maana mlipokea habari mbaya ndugu zangu.
Because you receive some bad information, my dear brethren.
lwakuba mwayaniriza amawulire amabi.
Mwanadamu amepokea habari mbaya.
The human being has received very bad news.
Omuntu yayaniriza amawulire amabi.
Mungu mwenyewe akamwambia Adamu na Hawa,
God himself told Adam and Eve,
Katonda yagamba Adamu ne Kaawa,
kuleni hii
eat this,
mulye kino,
matunda ya mti huu msile.
but don't eat the fruits of this tree.
ekibala ky'omuti guno temugulyanga.
Kwa nini?
Why?
Lwaki?
Mkila mtakufa.
Once you eat it, you'll die.
Bwe mulya mujja kufa.
Wakaachana na Mungu hivyo hivyo.
They left with God that way.
Ne balekagana ne Katonda mu ngeri eyo.
Akarudi kuangalia watu wake.
He came back to see his people.
N'addayo okutunuulira abantu be.
Kufika hawako.
When he reached there, they were not there.
Okutuukawo nga tebaliiwo.
Adamu uko wapi?
Where are you, Adam?
Adamu oli luuyi ki?
Akanyamaza.
He kept quiet.
N'asirika.
Yuko na habari mbaya hapo alipo.
He had very bad information wherever he was.
Yalina amawulire amabi waali.
Adamu uko wapi?
Where are you, Adam?
Adamu oli luuyi wa?
Niko hapa.
I'm here.
Ndi wano.
Unafanya nini huko?
What are you doing there?
Okola ki eyo?
Ah, umekula?
Oh, have you eaten?
Oba olidde?
Kwanza niko uchi.
Oh yes, first of all, I'm naked.
Ekisooka ndi bwereere.
Aliyekwambia uko uchi ni nani?
Who told you that you are naked?
Ani eyakugambye oli bwereere?
Unaona?
You see?
Olaba?
Sasa habari mbaya zimejaa moyoni mwake ngi.
He had lots of bad news in his heart.
Amawulire amabi gali gajjudde mu mwoyo gwe.
Ameenda kujificha
He had gone to hide himself,
Agenze okwekweka
lakini hana amani.
but he didn't have any peace.
Hana amani.
naye nga talina mirembe.
He had no peace.
Talina mirembe.
Ulifikiria pengine
You thought maybe
N'olowooza nti olusi
nilikoseka,
they are misguided.
naye ononeka,
ngoja nirudi huko.
Let me go back there.
Na wengine ni adui zako.
kanzireyo eyo.
And some are your enemies.
Ate ng'abamu balabe bo.
Saa nyingine mnatiana hofu na
Sometimes you put fear into yourself
Oluusi mutya
mnapokea hayo.
and you receive those things.
ate ne mwaniriza ebyo.
Mlikosana na mtu,
You disagreed with somebody,
Mwanyizagana n'omuntu,
sasa unasema hivi,
and then now this is what you say.
kati ogamba bwe nti
usije wakati wa kifo changu, usije.
Don't come when I'm dead. Don't come.
wadde ku lumbe lwange tojjaayo,
Ukija nitaamuka.
If you come, I'll just stand up.
bw'onajja nja kuzuukira.
Mwambie kwanza, ukiamuka ndio furaha yangu.
You tell him, in fact, when you wake up after death, that's my joy.
Mugambe nti bw'onaazuukira era kyo
Umeamuka.
You woken up?
ssanyu lyange.
Namwambia Bwana Yesu asifiwe sana ndugu.
I tell him, and the Lord Jesus be pleased,
Umeenda umerudi na amani.
Bw'azuukira mugambe nti Mukama yeebazibwe.
you've gone there and come in peace.
Karibu hebu kaa hapa.
Welcome, sit down here.
Hutafanya hivyo, unakimbia wewe.
You won't do that, you'll run away instead.
Tojja kukola bw'otyo, ojja kudduka.
Unasema huyu anajifanya tuende pamoja.
You say, this one is pretending so they may go together.
Nti ono yeefuulafuula tugende wamu naye.
Hizi nilizo nazo jioni ya leo ni habari njema.
What I have this evening is good news.
Kye ndina olweggulo olwaleero nti mawulire malungi.
Na mkichukua habari hizi,
And you take this information,
Bwe mutwala amawulire gano,
mumuombe Mungu,
go ahead and pray to God
musabe Katonda,
umwambie Mungu,
and tell God,
mugambe Katonda,
tangu nizaliwe
from the time I was born,
kasookedde nzaalibwe
ni mtu wa habari mbaya,
I'm a man of bad news.
ndi muntu w'amawulire amabi,
kusingizia watu mabaya,
Slandering people against very, very bad things.
okuwayiriza abantu mu bibi,
kuota mabaya,
Dreaming of bad things.
okuloota ebibi,
huna furaha.
You don't have any joy.
tolina ssanyu.
Ujipake mafuta vizuri, hata mwenyewe unajua niko sawa hapa.
You smear yourself with good oil until you know I'm quite all right now.
Hufiki pale,
Bwe weesiiga bulungi n'otege
You don't reach far,
amani imeenda.
peace is gone.
ng'emirembe gigenze.
Si nimekuacha na amani hapa?
But I left you with lots of peace here.
Si nimekuacha na furaha hapa?
Tewaliwo emirembe wano.
I left you with lots of joy here.
Salina essanyu wano.
Imekuweje?
What has happened?
Kyabadde kitya ate?
Ni watu wanaopokea habari mbaya.
These are people who receive bad news.
Be bantu abaaniriza amawulire amabi.
Huyo shetani huyo hakuishia kwa
That type of devil
Setaani oyo
Ayubu peke yake.
never got finished at Job's place only.
teyaggwa eri Ayubu yekka,
Yuko hata leo
He's there even today,
akyaliwo n'olwaleero
kupeleka habari mbaya.
taking bad information.
okutwala amawulire amabi.
Ukiona mtu anafunga funga macho,
If you see one closing his eyes, one
unasema natayarisha ile dawa yake nitupie.
Bw'olaba omuntu azibaziba amaaso ge
he says, preparing his medicine to throw it to me.
nti alongosa eddagala lyansuulire,
Mbona unaishi duniani huna amani?
Why do you live on this earth without peace?
lwaki obeera ku nsi nga tolina mirembe?
Ukiwa unaamini mabaya, hakuna
If you believe in these evil things,
Bw'okkiriza ebibi,
mazuri atakuja hapo.
and there aren't any good things which come to you.
tewali ekirungi ekinajja gy'oli.
Tafuteni jioni ya leo,
You better seek this evening.
Noonya olweggulo olwaleero
mioyo ya wanadamu
The hearts of human beings
emyoyo gy'abantu
imejaa mabaya,
are full of evil things.
ebijjudde ebibi,
imejaa mabaya, si
They're full of evil things.
bijjudde
mazuri.
They are not good.
ebibi, si birungi.
Hata mimi naweza kuwa nahubiri hapa,
I may be preaching here.
Nnyinza okuba nga mbuulira wano,
Yeah?
Hiyo roho ni mbaya sana.
That spirit is very bad.
omwoyo gwo mubi nnyo,
Halafu nisikie kule moyoni,
And then I feel in my heart,
ne mpulira mu mwoyo gwange
wataokoka kweli hao?
will these people be saved?
ddala bano banaalokoka.
Mimi vile mmekuja hapa,
Now that you've come here,
Nywe nga bwe muzze wano,
ninaamini mmeokoka.
I believe you're already saved.
nzikiriza nti mulokose.
Kwa nini mmekuja?
Why have you come?
Lwaki muzze?
Mmekuja maana mmeokoka.
You've come because you're saved.
Muzze lwakuba muli balokole,
Mumefuata la Mungu.
You've followed the word of God.
mugoberedde ekigambo kya Katonda.
Kataeni roho chafu.
Refuse and reject this evil spirit.
Mugane ebibi,
Muikatae roho mbaya.
Refuse and reject all this evil spirit.
mugane emyoyo emibi.
Ndio sasa mkiombewa
So when you get prayed for,
Bwe musabirwa,
na hiyo roho mbaya
and this evil spirit
omwoyo mubi guno
ndio inaleta madeni.
brings those debts.
ge guleeta amabanja.
Uko kazini ni kama huko kazini.
You have a job, but it's as if you don't have any job.
Okola n'obeera ng'atakola.
Mimi nilifanya kazi kwa mkubwa.
I worked in a boss's house.
Nze nakola w'omukulu,
Basi kaona nafanya kazi kwa mbunge.
Then I thought I was, because I was working in an MP's house,
ne ndaba nga nkola w'omukungu.
Najua pesa ziko nitafaulu.
I knew there was lots of money, I'll succeed.
Ssente weeziri nja kuyitamu.
Nilishona na makonge suruali yangu na nafanya kazi kwa mbunge.
I had to mend my trouser with sisal while I was working in an MP's house
Natunga empale zange n'amakonge
Maana nilikuwa na habari mbaya.
because I had this bad information in me.
lwakuba nalina amawulire amabi.
Nashukuru Mungu
I am grateful to God.
Neebaza Mukama
nikasikia injili jioni moja na siku moja.
I had the gospel one evening in one day.
ne mpuliriza enjiri olw'eggulo lumu,
Neno linazungumzwa.
The word was being talked.
ekigambo nga kyogerwa.
Nilikata shauri hapo hapo.
I decided right there,
Nasalirawo awo wennyini
Hata leo,
and even today,
paka olwaleero
hata sasa,
and even now,
n'essaawa eno.
habari mbaya.
bad news.
Amawulire amabi,
Mioyo imejaa habari mbaya.
The hearts are full of bad news.
emyoyo gijjudde amawulire amabi.
Mwanadamu hana furaha.
The human being has no joy.
Omuntu talina ssanyu.
Wewe unafanya hesabu si
You start calculating
Bw'okola ekibalo,
miaka yako ya kuishi hapa duniani.
for your years to live on this earth.
Haya,
emyaka gyo egy'okubeera ku nsi kuno,
Okay,
bado mwaka mmoja na nusu.
I still have 1.5 years.
Utafurahi hapo?
sigaziza omwaka gumu n'ekitundu, onaasanyuka?
Will you be happy then?
Wewe mwenyewe ndio mchokozi.
You are not now provoking.
Waenda kutafuta utakufa lini?
Gwe mwennyini mulumbaganyi,
You start looking around as to when you'll die.
onoonya w'onaafiira.
Ndio zinaitwa habari mbaya, na
That's what we call the bad information.
Be baziyita mawulire amabi.
zinaweza kuondoka kwa jina la Yesu.
And it can depart away from you in the name of
Hizo habari mbaya.
Zisobola kuvaawo mu linnya lya Yesu.
Jesus.
Je, mko tayari kupona?
Are you ready to be healed?
Muli beetegefu okuwona
Habari mbaya.
Bad news.
amawulire amabi?
Yale ya kuokoa huyaamini.
You don't believe the saving things.
Waamini.
Ebyokulokola tobikkiriza.
You don't believe them.
Kumbukumbu la Torati 28:66.
Book of Deuteronomy, chapter 28, verse 66.
Na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako, nawe utakuwa na woga usiku na mchana, wala hutaamini kamwe maisha yako.
Your life shall hang in doubt before you. You shall fear day and night and have no assurance of life.
Haya, mtu ataokokaje?
Now how will one be saved?
Na yeye haamini.
Omuntu analokoka atya nga takkiriza?
And he doesn't believe.
Kwa sababu haamini hawezi kupona.
Because he doesn't believe, he can never be healed.
Lwakuba takkiriza tasobola kuwona.
Ana bidii ya kuamini maneno yasiyookoa.
That the diligence of believing in unsaving words.
Anyiikira okuwulira ebigambo ebitawonya,
Ataamini maneno yasiyoponya.
He'll believe in the words which don't heal.
akkiriza ebigambo ebitawonya.
Kwa hivyo
Therefore,
Ku lwekyo
najua
I know,
manyi
while you're ready,
bwe mubeera beetegefu,
mkiwa tayari katika mioyo yenu,
once you're ready in your hearts,
bwe mubeera beetegefu mu myoyo gyammwe,
useme nataka Mungu
and you say, I want God
ogambe nti njagala Katonda
aniondolee hii roho hii
to remove the spirit from me,
anzigirewo omwoyo guno
yenye habari mbaya.
which has bad information.
ogulina amawulire amabi.
Hata mmefunga ndoa leo,
In fact, we have solemnized marriage today.
Mwakasiba embaga olwaleero.
hapo hapo kutaletwa habari mbaya hapo.
Just there, some bad information will be brought to you.
Awo wennyini amawulire amabi ganajja.
Unajua ameenda bafu kuoga.
You know, he's going to the bathroom to take bath.
Omanyi agenze mu kinaabiro okunaaba.
Haya, unaanza tayari.
Okay. You start straight away.
N'otandika.
Huko ni kuoga au ni kufua?
Is it washing, or maybe he's washing his clothes?
Okwo okunaaba oba kwoza.
Tangu ulipoingia.
From the time he entered there.
Kasookedde oyingira eyo.
Unajua uona anawasa hivi.
You know, this is what she's thinking.
Omanyi ky'alowooza?
Inawezekana ameagana na msichana mmoja, ameingia huko bafu wote.
It's possible another guy has gone into the bathroom.
Ndio unaona anachelewa.
That's why he's delaying.
Alowooza nti waliwo omuwala gw'oyingizizza omwo kyevudde ogayalamu.
Ni habari njema hizo.
Is that good news?
Mbona mnakaa katika habari mbaya?
Ago mawulire amabi.
Then why do you dwell in bad information?
Lwaki mubeera amawulire
Basi Mungu anawataka jioni ya leo.
Now God wants you this evening.
amabi? Katonda olweggulo olwaleero
Anataka waokoe.
He wants to save you.
Anataka waponye.
ayagala kulokole, ayagala abawonye.
He wants to heal you.
Aliponya Ayubu, bado wewe na mimi.
He healed Job. Then it's you, your turn and my turn as well.
Yawonya Ayubu, kati gw'osigadde.
Bado wewe na mimi jioni ya leo.
It's your turn and my turn this evening.
Yasigadde gwe nange olweggulo olwaleero.
Na tutamsihi Mungu.
And you shall beseech God.
Tujja kwegayirira Katonda.
Tena tutaomba kwa moyo.
And you shall pray wholeheartedly.
Umwambie Mungu, ni siku nyingi
Tujja kusaba n'obunyiikivu.
Just tell God, it's so many days
Gamba Katonda ennaku nnyingi
naendelea kupokea habari mbaya.
I continue receiving evil information.
ŋŋenda maaso okwaniriza amawulire amabi.
Ndio nasikia wengine wanachukua dawa, wengine wanachukua kamba.
That's why we have some other people taking poison, others taking ropes.
Kyeva abamu bamira eddagala, abamu batwala emiguwa,
Unaacha watoto na mkeo jameni.
You leave your wife and children. Oh, my dear.
n'oleka mukazi wo n'abaana.
Tuikatae kabisa hiyo roho chafu.
Let's reject this dirty spirit completely.
Kigaane nnyo omwoyo omubi ogwo.
Je, mko tayari kuikataa?
Are you ready to reject it?
Muli beetegefu okugaana?
Hebu msimame na
Let's stand up then.
Tuyimirire ffenna.
wakuja mbele waje.
And those who want to come forward, let them come forward.
Abajja mu maaso bajje.
Tunataka hapa
We want right here
Twagala wano
tubaki na habari njema.
to remain with the good news.
tusigale n'amawulire amalungi.
Hata mvua ni habari njema.
Even the rain is good news.
Enkuba naye mawulire amalungi.
Mvua ni habari njema,
The rain is good news. Sorry.
Enkuba mawulire amalungi,
si habari mbaya.
This is not bad news.
si mawulire mabi.
Mvua ni habari njema.
Rain is good news.
Mutapona, mutapona, mutapona
Enkuba mawulire amalungi.
You will surely be healed.
jioni ya leo.
You'll be healed this evening.
Mujja kuwona muwone olweggulo olwaleero.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimba tuimbe.
Oh, tumepona, tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Oh, tumepona, tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Oh, tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Oh, tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Oh, tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Oh, tumepona, tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Oh, tumepona, tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Oh, tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Oh, tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Oh, tumepona, tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Oh, tumepona, tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Oh, tumepona, tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Oh, tuimbe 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 tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Tumepona, tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Sote tumepona, tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Oh, tumepona, tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Sasa nenda kuomba hivi.
Now then, I'm going to pray now.
Maombi nitaomba yanaingia rohoni mwako.
I'll make the prayers. They'll enter in your soul.
Na mvua nayo iko hapo.
And the rain is there.
Haya.
Okay.
Kale
Munifuate vile nasema.
Say after me.
mungoberere nga bwe njogera.
Baba, ninakushukuru siku hii ya leo.
This day,
Umeona vile nilivyo.
you've seen how I am.
Ni mtu wa kupokea habari mbaya.
I'm one who receives bad information.
Ndio sitoki mabayani.
Ndiyo sitoki mabayani.
That's why I don't get out of evil ways.
Unisamehe kutoka leo.
Forgive me from today
Unisamehe kutoka leo.
Ukaweze kuniponya niwe huru.
and heal me to remain free.
Nimeishi maisha ya utumwa siku nyingi.
I've lived a life of bondage for many days.
Bwana niokoe.
Save me, Lord.
Uniponye.
Heal me.
Wewe ulimponya Ayubu.
You healed Job.
Ayubu,
Na ukambariki Ayubu.
And you blessed Job.
Bwana niokoe mimi nami uniponye kama vile ulivyoponya Ayubu.
Save me, Lord, and heal me too, the way you healed Job.
Sante Baba, najua umefanya hivyo ili ukaniponye roho
Thank you, Father. I know you've done that. So I may heal my soul,
iletayo habari mbaya.
which brings in the bad news.
Ninataka habari njema
I want the good news
katika moyo wangu na roho yangu.
in my heart and my soul.
Ninahitaji habari njema na ninakubali kabisa
I need the good news. And I agree fully
kama ulivyomwokoa Ayubu,
as you saved Job,
uniokoe na mimi.
save me too.
Baba, nakushukuru maana umetenda katika jina la Yesu
I thank you, Father, because you've done it. In the name of Jesus,
Mwokozi wetu.
our Savior.
Haya, sasa
Okay, now,
Kati
naenda kuomba
I'm going to pray
ngenda kusaba
Mungu awaondolee hiyo roho chafu iletayo mabaya.
for God to remove from you that evil spirit that brings in evil things.
Mukitoka hapa
Katonda kakiriyo emyoyo emibi egireeta ebibi.
So when you leave this place,
Bwe muva wano
unarudi nyumbani
you're going back to your house,
oddeyo waka
umwenye furaha tele.
you have lots of joy.
ng'olina essanyu lingi.
Sote tufunge macho.
Let's all close our eyes.
Ffenna tuzibirire.
Baba Mungu, nakushukuru jioni hii ya leo na siku hii ya leo. Baba, ninakuinua kwa sababu wewe ni Mungu wa amani. Tazama mwanadamu aliye duniani uliyemuumba kwa mfano wako Baba. Tazama maisha aliyonayo, ana maisha ya utumwa. Baba, ninakuomba wewe ambaye umetuona kutoka juu mbinguni vile tulivyo, Baba, ninakushukuru. Angalia watu wako hawa wamekusanyika pamoja jioni ya leo kusikiliza habari njema zitokazo kwako, na wako tayari kuyapokea hayo yako. Mungu Baba, ninakushukuru. Yoyote aliye mgonjwa, yoyote ambaye hana furaha, yoyote ambaye hana amani, Baba, ninakuomba, sote sisi tumali yako Bwana, ninakuomba unyoshe mkono ukaondoe Baba wa mbinguni ile roho iletayo habari mbaya kwa watu wako Baba, kwa jina lako Bwana Yesu, roho ile chafu iletayo habari mbaya katika jina la Yesu, toka demoni, toka demoni, pepo uletaye habari mbaya kwa watu wa Mungu hawa, toka katika jina la Yesu. Mashetani muwaongo, mulikuwa kwa Ayubu, Ayubu akasimama, Mungu akamuongezea. Hata hawa wandugu na wadada walio hapa jioni ya leo, naamini wanaenda kupewa haja za mioyo yao kuanzia sasa. Kilichopungua Mungu anaenda kukijaza, kile ambacho hakiko waenda kuwapa watu wako Baba. Ndugu zangu, hivyo tumefunga macho, hivyo tumefunga macho.
My brethren, now that we closed our eyes, we have now closed our eyes.
Jitayarishe kwa kinywa chako, umwambie Mungu we mwenyewe, uniondolee roho mbaya iletayo habari mbaya, hata inaniwezesha kufanya mabaya.
Prepare yourself by your own mouth. You tell God yourself, remove it from me, that evil spirit which brings in the evil informations. It's enabling me to do whatever is evil.
Onsobozese kukola.
Tutaenda kuomba sisi
We're going to pray.
Tugenda kusaba
sote,
All of us.
ffenna,
kila mmoja na kinywa chake,
Each one with his own mouth.
buli kinomu n'akamwa ke,
umwambie Bwana niokoe,
Just say, Lord, save me.
ogambe Katonda
nilipokea roho,
I received the Spirit.
onyanirize omwoyo.
nilipokea roho
I received the Spirit
Nayaniriza omwoyo
iletayo habari mbaya.
which brings in bad information.
ereeta amawulire amabi.
Leo nami sitoki mabayani.
Today I'm always in evil things.
Nze olwaleero siva mu bibi.
Umwambie Mungu niokoe sasa, hata
Tell God, save me now.
Gamba Katonda ndokola,
kama mgeni.
Even if you're new here,
Hebu tuombe,
wadde oli mupya.
let's pray now.
hebu tusihi Mungu sote.
Let's beseech God, all of us.
Mwambie Mungu niokoe, mwambie Mungu niponye.
Tell God, save me. Just tell God to heal you.
Hebu tuombe ndugu zangu, kila mmoja aombe Mungu.
Let us pray, my dear brethren. Each one to pray to God.
Oh haleluya, oh haleluya.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Baba ninakuomba, angalia watu wako. Oh haleluya, oh haleluya,
Baba, mimi nakusihi.
oh haleluya.
Watu wanaopokea
Pokea habari mbaya.
uchafu uliyotoka, Baba, nakuomba unisamehe.
Baba ninakuomba, Baba ninakusihi,
Baba, unisamehe.
hakika uliye juu, angalia Bwana Yesu, roho hii iletayo mabaya, roho iletayo mabaya, kuomba mfalme, kusihi mfalme, kuomba mfalme,
Ili roho mbaya imenifanya siamini, imenifanya siamini neno lako. Baba, ninakushukuru kwa sababu umeinena kwa mtumishi wako.
Mwokozi wa huruma, Mwokozi wa huruma, Kimbilio Yesu mwana wa Mungu.
Kazi yako
Wewe ni kimbilio.
na mema,
Wewe ni njia na kweli na uzima.
kupitia kwa hayo mawazo, kupitia kwa hiyo roho ya mema ambayo umependezwa nisamehe kila cha muovu
Kimbilio mfalme. Nakusihi Bwana Yesu. Mfalme wa ajabu. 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 Kimbilio mfalme. Kuita mfalme. Kuita mfalme wa ajabu. Kuita mfalme wa ajabu.
samehe.
Yesu mwana wa Mungu uliye juu. Mwokozi nakutukuza. Mwokozi nakutukuza. Mwokozi nakutukuza. Mwokozi nakutukuza. Mwokozi nakutukuza. Yesu mwana wa Mungu uliye juu. Yesu mwana wa Mungu uliye juu. Yesu mwana wa Mungu uliye juu. Mwokozi Yesu mwana wa Mungu uliye juu. Mwokozi Yesu mwana wa Mungu uliye juu. Baba, ninakuomba, jalia Bwana Yesu, watu wanapokea habari mbaya hazitoki kwako Mungu. Jalia Bwana Yesu. Jalia Bwana Yesu. Jalia Bwana Yesu. Mfalme wa ajabu. Mfalme wa ajabu. Mfalme wa ajabu. Mfalme wa ajabu. Yesu mwana wa Mungu uliye juu. Oh, kimbilio mfalme. Kimbilio Bwana Yesu. Mfalme wa ajabu. Takatifu wa mbinguni. Jina lako litukuzwe Baba. Oh, asante mfalme wa ajabu. Wewe ni kimbilio Yesu mwana wa Mungu. Hallelujah. Asante. Asante. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Mwokozi wa huruma. Uliye juu. Uliye juu.